Fahyvanny aka Fahyma, mke mpenzi pamoja na mahabuba wa Vanny Boy Rayvanny ameweza kuzua utata kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya Fahyma na Zari kuonekana kumwattack mtoto Paula Kajala, ama naweza nikasema mpenzi wa Rayvanny wa kipindi hicho, ama mtoto wa Kajala pamoja na P-Funk ambaye sasa hivi amekuwa akisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii na mpenzi wake mpya Marioo. Sasa unaambiwa Paula Kajala ameonekana kama kujishebedua na kuweza kuwavimbia na kuwaletea dharau wakubwa wake ama wakongwe wake kwa kudai kwamba yeye amekuwa ni mwanamke mrembo na kwenye masuala mazima ya fashion pamoja na mambo style, lifestyles za kimitandao na mambo mengine, amekuwa akiinfluence watu wengi sana ama kutoa hamasa kwa wadada wengi sana kuiga mfumo wake wa maisha kulinganisha na mastaa ama wadada wengine. Sasa kauli hii imeonekana kuwauma sana baadhi ya mastaa. Sasa hapa tukimwangazia kama mtu kama Fahyma, tumeona ni mwanadada ambaye mrimbwende, lakini pia ni mwanamitindo, lakini hata hivyo pia ni mfanyabiashara masuala mazima ya fashion. Kama tunavyoona Fahyma binafsi inavyosemekana kutokana na bajeti zake ambazo anazifanyaga kulingana na takwimu za wapiga picha wake, Fahyma huwaga anatumia mpaka zaidi ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya location tu na maandalizi yake kwenda kupiga picha ama kwa ajili ya photoshoot. Kama unavyoonaga Fahyma akifanyaga photoshoot huwaga anatumia gharama kubwa sana. Sasa tukiangalia pia kwa upande wa mtu kama Zari, Zari amekuwa ni tajiri boss, lakini pia ni mrembo na ana influence, lakini pia ana watu wanaomfollow kwenye mitandao yake ya kijamii ni wengi sana ukilinganisha na wa Fahyma hata na wa Paula. Sasa Paula ameonekana kama akitupa dongo ama dharau kubwa sana kwa wakubwa hawa ambao Fahyma aliona asikae kimya na kulizungumza hili, lakini hata hivyo pia hata Zari naye aliona mtoto mdogo wa juzi kama anavunjia adabu na heshima, hivyo basi ameamua naye kuja juu kuonyesha ni kwa namna gani watoto wadogo wa 2000 wanatakiwa wajifunze kutokana na hao, wasiwe na dharau bali wazidi kuchukua knowledge na kujifunza mambo mengi kutokana na hao. Sasa wanaambiwa Kajala naye mama mtu aliweza kuonekanika kuja juu na kuweza kutupa maneno ya kashfa na maneno machafu mitandaoni pamoja na kina Zari na Fahyma. Sasa hii imeonekana kama ni ugomvi mkubwa sana na fyokofyoko zilikuwa zikisubiriwa kwa muda mrefu ili watu waweze kuchambana. Cha msingi tu na kukumbusha, ili iweze kupata miendelezo ya story kama hizi, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates pamoja na information zote tutakazokuwa tukuwekea hapa hapa kila siku, kila saa, bila kusahau kila wakati. Mimi niseme tu till the next time, have a good time, noma sana.